Please enter your complete PIN number.
Mara nyingine tena. Lesson zimeanza sasa hivi saa ngapi?
Yeah, 8:45.
Lesson huwa inaanza saa ngapi?
8 sharp.
8, eh?
Na shule zingine ni 7.
Ah, uende kawa labda ameanza darasa masomo.
Hello?
Hello, Josephine.
Ati?
Naongea na Madam Josephine.
Ah, ah.
Naongea na nani?
Eh, wewe ni nani kwanza?
Uh, mimi na, mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo.
Ah,
Kuna msichana fulani ametutumia SMS hapa Radio Jambo akituambia alikukosea na angependa kuomba msamaha.
eh.
Anaitwa Elizabeth Baraza. Sijui kama
Ah, ah. Si mimi, mimi naitwa Doreen.
oh, wewe unaitwa Doreen, eh?
Ah.
Ah, okay. Josephine. Nani sio Josephine, huyu anaitwa nani?
Elizabeth.
Elizabeth.
Yes.
Hii namba umetupatia, tunaambiwa kwamba ni ya Doreen, sio ya mwalimu Elizabeth.
Ah, ni yeye.
Madam Josephine.
Madam Josephine. Kwa hivyo muongeleshe basi, mwambie kile unataka kumwambia.
Mwambie confirm the number vizuri. Confirm the number.
Okay, Elizabeth, huyu ndiye mwalimu Josephine.
I'm not a teacher anyway.
Okay. Josephine. Si Josephine, nani? Elizabeth.
Yes.
Unasemaje? Huyu ndio mwalimu ambaye ulikuwa unataka tuongee naye?
Sasa unajua yeye ni yeye, yes, nilikuwa nafikiria ni yeye.
I'm not the one, please. Mwambie I confirm tu vizuri.
Eh,
Unajua vitu za ku air, you should just confirm times two.
yeah, kweli. We sasa, wewe Elizabeth umetupatia namba tofauti, sio? Ndio, na hii ndio namba ambayo tumepiga.
So,
Yangu ni 0721755170.
Eh,
Eh.
sio
So a confirm amekosea kamoja.
five.
eh.
Eh.
Haya, tunakuelewa. Pole pole sana Doreen, eh?
It's okay, it's okay, it's okay.
Ya, pole sana. Haya, unaweza kata simu Doreen. Haya, Elizabeth,
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Elizabeth, hiyo ni sauti ya mwalimu,
Yes.
Please enter the number you wish to call
Najua sasa.
ha?
and then press the pound key.
Hiyo ndio sauti ya huyo mwalimu ambaye alikuwa ulimfanyia kazi.
Inaonekana ni sauti yake.
Inaonekana ni sauti yake.
Mm.
Kwani hujui sauti yake? Si ni alikuwa amekuajiri?
Yeye alikuwa ameniajiri.
Kwa hivyo huyo ni yeye Elizabeth, kwa sababu unajua nimepiga namba ambayo umetuwekea hapa.
Yes.
Sisi tumepiga namba ambayo umetuwekea.
Inaisha na 7
Yes, inaisha na 70
na inaanza na 21.
na inaanza na 21 0721.
Yes.
Ndio maana nakuuliza hiyo ni sauti ya mwalimu?
Eh, ni yeye.
Ni yeye, eh? Kama ni yeye basi onekana hataki kuongea na wewe, hataki kuna, ndio maana labda amesema sio yeye, labda hataki mambo yako.
Nilikuwa nataka tu niombe msamaha tu.
Yeah, lakini sasa unajua yeye ameruka hiyo story,
Mm.
ameruka hii story, ameruka, eh? Ameruka line. Unajua amesema no, I'm not the one. Ndio maana nilikuwa nataka anikonfirmie kama ni sauti yake, kwa sababu unajua sauti ya mtu unaweza jua kwa simu, eh?
Exactly. Unajua exactly. Hmm?
Ama wewe pia umechanganyikiwa hujui sauti ya mwalimu ama mwajiri wako.
Unajua hiyo namba ni yake. Unajua sasa yeye anaweza kuwa amekuwa kwa staff na labda amepea mwalimu mwenzake.
Oh, labda mtu mwingine ndiye ameshika
Eh, lakini namba ni yake, naelewa hiyo namba ni yake.
hiyo namba, nayo ni yake. Mm. Kwa hivyo hiyo ni ishara kwamba labda hataki kuongea ama hataki kuongea mambo yake. By the way, hata huyo vile ameongea anaongea kama mwalimu. Unajua mwalimu ndo anaongezanga kizungu kwa maneno yake. Anasema I am not the one, the authority.
Na authority.
Eh?
Hey.
Huyo ni mwalimu.
Lakini si huyu labda, si Madam Josephine.
Labda ni mwalimu mwenzake, si Madam Josephine.
No.
Kwa hivyo sasa itabidi tuachie hapo, kwa sababu hatuwezi msumbua tena. Tayari ni kama hataki kuongea. Kwa hivyo ikiwa labda nakusikiza, ungependa kumwambia nini Elizabeth?
Kama Mama Tamara, nilikuwa nazoea kumuita Mama Tamara, kama unanisikia, Nilikuwa ninataka nikuombe msamaha juu mimi ulikuwa unanipenda na ulikuwa umenichukulia kama mama yangu.
Mhm.
Nilikuwa nataka nikuombe msamaha, unisamehe. Nilikuwa nataka nikuje Disemba at least nikuje niwatembelee watoto juu watoto walikuwa wananipenda sana. Nilikuwa nataka nikikuja at least tukuwe tukiongea juu sahii nilitoka, lakini narudi Disemba, na ningeomba unisamehe sana kwa maneno ambayo yalitokea. Ni hayo tu.
Okay. Na tangu nini ukatae kurudi kwake, umewahi kumpigia simu na kashika?
Yeye ndiye aliyenipigia simu.
Aliwahi kukupigia simu?
Yeye alinipigia baada ya miezi 3, akanipigia naendeleaje. Nikamwambia ninaendelea vizuri. Aliniuliza niko wapi, nikamwambia saizi nilitoka niko Nairobi. Akaniambia kitu ambacho aliniambia, aliniuliza juu alikuwa anapenda sana watoto wangu, alikuwa anasema watoto pia ni wazima. Nikamwambia ni wazima. Akasema ukirudi ni heri ufanye nini, ukuje nyumbani. Juu sasa alikuwa anaishi kwa rental, sasa ameenda kujenga sasa. Akasema ukuje nyumbani, ukuje unisalimie.
Anyway, Elizabeth, sio lazima ueleze mambo mengi, tayari tumeshamaliza hiyo story.
Sasa
Kwa hivyo kwa mengi zaidi nitakuwa napatia na jambo akupatia ushauri, lakini nafikiri kwamba umelearn lesson hapa kwamba ikiwa mtu anakutreat vizuri, kwanza ama bosses, unajua si wengi wanapata boss wazuri kama hivyo ulipata mwalimu mzuri. Ikiwa mtu anakutreat vizuri, tafadhali usisikize maneno ya watu wa nje na fitina za watu. Shikilia hiyo kazi vizuri na ukwame nayo. Unanielewa Elizabeth?
Ninakuelewa.
Kwa hivyo umelearn lesson, eh?
Yes.
Kwa mengi zaidi napatia na jambo wa kupatia ushauri, sawa?
Ni sawa.
Lakini pole sana kwa hayo mambo yote ambayo unapita. Kwa hivyo kwa sasa hauna kazi nyingine?
Saizi niko kazi, lakini uhusiano wangu kama na yeye ndio ulikuwa mzuri, ndio sababu nilikuwa nataka at least tuko tukiongea.
Oh, uko kazi nyingine, uko na boss mwingine, lakini ukikompea vile yule alikuwa na kutreat, yule alikuwa na kutreat vizuri kuliko huyu mwingine, eh?
Yeah. Huyu alikuwa na yani alichukua, hakuwa amenichukua kama mfanyikazi, alinichukua kama dada yake. Yeah.
Haya, pole sana, wacha tupatie na jambo wazungumze baadaye, sawa?
Sawa.
Haya, asante sana.